Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. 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 Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye
Nisinge kushauri mtu kama huna sababu yoyote ya maana na ya msingi sana kuhama kutoka Sikonge. Tunajua yapo matatizo madogo madogo ambayo yako sehemu fulani na yako somewhere, lakini mimi niwaambie kwa waheshimiwa madiwani na rafiki zangu sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaambie mnaye DC ambaye mko vizuri kuliko kawaida. Hamwezi kuamini. Mimi tukigombana na wewe kama ni vitu minor, huwa tunaishia hapo hapo. Mnaye mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri na pamoja na waheshimiwa madiwani ambao majority yao ni watu ambao ni wazuri kupitiliza. Mimi nimekuja hapa yani nimerelax kwa sababu nafanya kazi na waheshimiwa madiwani na mheshimiwa mbunge ambao wako reasonable yani kuliko kawaida. Sehemu zingine zote ukitrack nilipotoka halmashauri zingine zote, kila siku ilikuwa ni ugomvi, kila siku tunamwazimia huyu tunamuondoa, kila siku huyu DC hatufai, tunataka aondoke. Na ulipokuwa na ile ya kujenga watu ukaenda pale ukakuja kupiga magoti hapa kwamba nirudisheni hapa. Wewe washauri kwamba tufanye kazi, tuko sehemu ambayo ni sehemu nzuri ya kufanya kazi, na hapa tunawahudumia Watanzania wenzetu ambao sio watu wa longolongo hivyo, lakini lazima tujue kwamba hakuna sehemu ambayo utawakuta binadamu wanaoishi kama malaika. Ni wewe mwenyewe kujiregulate ukaendana na mambo yalivyo na ukafanya mambo yako yakaenda sahihi. Mimi mwenyewe naye kwambia kwamba Sikonge pako sawa sawa sawa, bado kuna watu wachache ambao wengine hawataki hata kuniona na wengine hatujawahi hata kuongea nao, lakini waliponiona mara ya kwanza wakasema kwamba huyu mtu ni wa ovyo mno, hatumtaki. Kwa hiyo huwezi ukakuta watu ambao wako wanakupenda na wote wanakukubali kwa mara moja, haipo. Hata mnapozaliwa nyumbani kwako wewe na watoto au na nini, yupo ambaye unampenda sana kuliko mwingine. Hata Bwana Mungu alipokuwa anatuumba hapa ulimwenguni hakuwa fair kiasi hiki. Kuna wengine aliweka zaidi, kuna wengine aliweka upungufu mkubwa, si ndio? Kwa hiyo tuishi kwa kujiongeza, kwa kutumia mazingira tuliyonayo kutuletea ufanisi wa kazi ambazo tunazifanya. Mimi nimeona niyaseme hayo kwa sababu najua tunao watu wanatamani unapoanza na unapokuwepo sehemu unatamani tena uende sehemu nyingine. Pamoja na kuyasema hayo, hata mimi kesho nikipigiwa simu nikaulizwa, mheshimiwa vipi, nitasema nimeshafunga mzigo nihamishe. Ndivyo binadamu tulivyo, lakini niwaombe tutulie, mambo yanakwenda vizuri. Pale ambapo kuna tatizo serious na kufanyia kazi serious, huwa tunafanya kweli serious, lakini pale ambapo tunajua kwamba ni mambo ya kupika ya kutaka kuwaumiza watu, hilo tumeshajiongeza na sisi na mheshimiwa mwenyekiti. Kwa hiyo mambo tuna balance, yanakwenda sawa sawa. Lakini pia na waheshimiwa wetu madiwani, Huyu simtaki. Kama mtu anakosa, basi atachukuliwa hatua kwa mujibu wa taratibu, akiwepo maeneo yale yale, sio kumhamisha kwa sababu fulani hamtaki. Sawa sawa jamani? Hilo hapana. Enough is enough. Kama mtu amekosa, basi taratibu zichukuliwe pale, apate haki yake. Lakini unaposema kwamba hutaki kumlete kwa mkuu wetu za ajira pale, unaweza yeye akampeleka. Kwa hiyo nawaomba sana, na mimi nawatakia heri kwa mwaka huu 2024. Mfanye kazi, muwe na furaha. Furaha wakati mwingine unajitengenezea wewe mwenyewe, si ndio? Unajitengenezea furaha, unakuwa na furaha. Ukiendelea kujikunyata na mambo mengi mengine ambayo yatakuliki, mwisho wa siku tunapata, wanasema ni tunapata pressure, si ndio? Kwa hiyo jaribuni kupata relief na kujiamini kwamba mnafanya kazi na viongozi ambao wako sahihi. Na mimi ninapokuwa labda kuna jambo, wala usisite kuja kuniambia. Wewe tunapokutana sehemu yoyote, wewe nieleze, tutaangalia kama liko sahihi, tutatenda kwa usahihi. Kama liko namna gani sio, pia tutaambizana kwamba hapana, hapa sio. Sawa sawa jamani, nawashukuru sana, nawashukuru sana na ninawatakia heri ya mwaka 2024. Twende tukafanye kazi kwa mujibu wa malengo tuliyojiwekea ili tuweze kutoa huduma kwa wananchi wetu wa wilaya ya Sikonge at the maximum level, kwa sababu nao ni Watanzania na wanahitaji huduma zetu kama ambavyo serikali yetu inatuleta hapa ili tufanye. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana mheshimiwa.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Watumishi wako umewapa yote waombayo.
Ikiwa umependezwa.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu
Wa vyote.
Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Jehova,
Hakika tumeona,
tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Ona Baba, kweli, Na umetutoa mbali kweli,
Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee
Mungu, chini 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 yao
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu, Na
Na kusifu.
Walio haki hutoacha, uliwaahidi.
Hata mwisho wa dahari.
Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu.
Waponye.
Aha, huna ubaguzi, wote ni sawa kwako, umetuita Yesu.
Tupone.
Aha, hakika uwe ni mwema.
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Ona Baba, kweli na umetutoa mbali kweli, oh Mungu,
Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee hatuwezi.
chini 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 yao watu, oh Mungu,
Chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
na tutakusifu jina lako Baba, oh kweli.
Twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Tumeona ona Baba,
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
kweli, na umetutoa mbali kweli, oh Mungu,
Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee hatuwezi.
chini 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 yao watu, oh Mungu,
Chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
na tutakusifu jina lako Baba, oh kweli.
Twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Ona, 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 ona.
Ona, ona, daima wewe mwema, tutaishi kwako. Ona, ona, daima wewe mwema, tutaishi kwako.
Umwaka ndo mwaka kufosi, yani mtake msitake, umwaka mtanita bosi. Oya, sieti eh? Oh no no no. Oh. Ah. Oh no. Ah, umwaka ndo mwaka kufosi, yani mtake msitake, mtanita bosi. Umwaka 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 umwaka. Kwanza nashukuru tumevuka, tumeuona yale yaliyopita yametukomaza. Oya wanangu wa bodaboda, wakina mama wauza mboga, hata wachawi wabeba nyota, umwaka ni.
Kila kitu fanyayo lazima yapitie kwa waganga. Badilisha hayo tabia e. Kila kitu fanyayo lazima yapitie kwa waganga. Badilisha hayo tabia e. Pesa zako upatia kina dada watafuta jina ama vipi? Pesa zako upatia kina dada watafuta jina ama vipi? Wake za watu utongoza imejulikana, jiadari utaishia shimo la tewa. Wake za watu utongoza imejulikana, jiadari utaishia shimo la tewa. Waongea kujenga gorofa na una kitu acha mudomo na maringo kaka. Idhan Blumba, Afrika kabisa. Dunia tunapita, kila kitu kitabakia.
Maneno, sikia mbuta, sikia maneno, sikia mbuta, maneno, maneno, maneno ya Serengeti, maneno, maneno, maneno ya Serengeti. Sikia maneno, sikia mbuta, sikia maneno, sikia mbuta, maneno, maneno, maneno ya Serengeti, maneno, maneno, maneno ya Serengeti.